Usitupite Baba katika ibada siku ya leo, usitupite mfalme wa wafalme, usitupite Baba yetu na Mungu wetu, usitupite Baba katika ibada ya leo, usitupite mfalme wa wafalme. Sante Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana, maana Baba unaenda kutugusa siku ya leo, maana Baba unaenda kutufinyanga kupitia neno lako Bwana. Tuko tayari kupokea kutoka kwako Bwana, ukatuguse na kutufinyanga na kututengeneza Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi. Sante Baba kwa ajili ya mwanao mmoja mmoja ambao Baba ameweza kufika mahali hapa. Baba, ukamguse, ukamjalie uweza na nguvu, atakwenda kulisikia neno hili, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni siku nyingine njema machoni petu na machoni pa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ametukusudia kuwa hai tena siku ya leo. Ametupa pumzi ya uhai tena siku ya leo. Kwa mwambie Yesu asante, maana umenipa pumzi ya uhai. Mwambie Baba, wewe ni mzuri, umenijalia pumzi ya uhai, unanipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine njema ambayo jioni tunaenda kuhitimisha semina yetu ambayo inaendelea ya saa ya kumiliki. Jioni tunahitimisha. Kwa tutakuwa tuna ibada fupi sana, tuende kwa makini kwa sababu ni siku ya ushuhudiaji. Niende kwa ufupi ili tushuhudie, tumalize mapema, tuwahi kwenye semina. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wa Roho Mtakatifu siku ya leo anataka tujifunze mimi na wewe jinsi ya kuishinda dhambi inayokutawala, maana inakutawala mpaka hivi leo. Jinsi ya kuishinda dhambi inayokutawala, jinsi ya kuishinda dhambi inayokutawala. Dhambi zinazotutawala leo zituondoke kwa jina la Yesu. Dhambi zinazotushinda zikaondoke siku ya leo kwa jina la Yesu. Kama wewe unavuta bangi, iambie bangi bye bye. Kama wewe ni mzinzi, siku ya leo nisikilize kwa makini ili huo uzinzi ukaondoke zao. Kama wewe ni muongo, nisikilize kwa makini. Kama wewe una dhambi yoyote ile ambayo imekushinda ndani yako, yaani wewe kupepesa pepesa macho hauachi, wewe uzinzi hauachi, kunywa pombe umeshindikana kuacha, usengenyaji na wewe, uongo na wewe, leo tukapate ufunuo jinsi ya kuishinda hiyo dhambi ambayo inakutawala, imeuvaa mwili ikakutawala, umeshindwa jinsi ya kutoka. Mungu atusaidie siku ya leo ili tuweze kuishinda hiyo dhambi inayotutawala kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Jinsi ya kuishinda dhambi inayokutawala. Dhambi ni nini? Wanafunzi wa Kristo, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni matobolo. Karibu mtumishi wa Mungu Jose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni matendo mabaya yasiyompendeza Mungu.
Shangilie Bwana. Mtumishi wa Mungu Jose anatuambia dhambi ni matendo mabaya yasiyompendeza Mungu.
Kile ambacho Mungu anasema mimi nikawa kinyume nacho, hiyo ni dhambi.
Shangilie Bwana. Mtumishi wa Mungu hapa, mama yetu anatuambia dhambi Ni nini? Ni kwenda kinyume na Mungu. Kumbe Mungu akisema hivi, mimi nikaenda hivi, nimeenda kinyume na Mungu, hiyo ni dhambi. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Mwingine, dhambi ni nini? Kila mtu ana majibu. Dhambi ni nini?
Kinyume na mapenzi ya Mungu na taratibu zote na sheria ambazo Mungu ameziweka. Mfano, umeambiwa usiibe, unaiba, usizini, unazini, hizo ndio dhambi.
Anasema dhambi ni kule kuenenda kinyume na amri na sheria zote zilizowekwa na Mungu na taratibu zote zilizowekwa na Mungu. Kwa mfano akatoa, mimi nanukuu, kuzini, kuiba na kadhalika. Shangilie Bwana. Mwingine, karibu mtumishi wa Mungu baba siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni uasi.
Amen.
Dhambi ni uasi, yaani kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama Mungu alivyomtoa shetani, kwa hiyo alimuasi.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ni uasi, utakutenda mambo mabaya mbele za Mungu, umeshaasi.
Amen. Shangilie Bwana. Na Baba. Anasema dhambi ni uasi, na maana ya uasi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwenda kinyume na kile ambacho Mungu amekiweka, wewe unaenda kinyume, umeasi. Katolea mfano kama shetani aliasi akatupwa, kwa yule tayari alikuwa ametenda nini? Dhambi. Mtumishi wa Mungu katuambia dhambi ni kwenda kinyume na kanuni na taratibu zote za Mungu na amri za Mungu, ikiwemo na kuabudu miungu mingine. Hivi hapa tunaabudu miungu mingine. Kuna watu wamezifanya dhambi fulani fulani kuwa miungu yao. Na nikiuliza hapa, hivi tunamwabudu Mungu wa kweli? Ndio. Wangapi wanamwabudu Mungu wa kweli? Tutanyosha wote. Tunaabudu miungu mingine. Yaani mimi nikienda sehemu, mimi nataka tu niwe naenda ile sehemu, naenda kupiga umbea na rudi, kila siku naenda pale, kila siku naenda pale. Namwabudu nani? Hizo zote ni dhambi. Hizo zote ni dhambi. Kwenda kinyume, uasi, kwenda kinyume na amri na sheria za Mungu. Nikienda kinyume na hii sheria hapa, nikaenda nayo kinyume, hii ndio sheria ya Mungu. Nikienda nayo kinyume hii, hiyo ni dhambi, si ndio? Kila mtu ameshika sheria ya Mungu. Inawezekana hauna Biblia mkononi, lakini moyoni mwako unayo. Umeshika sheria. Ukienda nayo kinyume, ukiivunja, ukaongeza neno, ukapunguza neno pale, tayari umeharibu, umevunja kile ambacho Mungu amekiweka. Ni uasi. Hivyo vyote tulivyoviongea hapa, vyote tulivyovijibu hapa ni matunda ya dhambi. Ni matunda ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo baada ya dhambi kutendeka ndio vinazaliwa hivyo. Kuvunja sheria, vinazaliwa uzinzi, inazaliwa kuiba hela kama mtoto alivyosema, inazaliwa vitu mbalimbali, kwenda sawasawa na amri na sheria za Mungu, kuzini, kuiba, zile zote ambazo zimetajwa pale, zote hizo ni matunda ya nini? Ya dhambi. Sasa kama hayo ni matunda ya dhambi, dhambi ni nini? Hivyo vimezaliwa baada ya hiyo dhambi kutokea, kazaliwa hayo matunda, kukazaliwa uzinzi, kukazaliwa kuvunja sheria za Mungu, kuvunja amri za Mungu, kukazaliwa uasi, kukazaliwa kwenda kinyume na vile Mungu ametukusudia. Yote ni matunda yanayozaliwa na dhambi, matunda ya dhambi. Sasa kama hayo yote nimesema ni matunda ya dhambi, dhambi ni nini? Baada ya hiyo dhambi kukazaliwa hivyo vitu. Hivyo vyote tulivyovisema vimezaliwa na dhambi. Sasa dhambi ni nini? Yaani baada ya kutokea hicho ndio tukavunja sheria za Mungu, ndio tukaasi, ndio tukazini, tukasema uongo, tukafanya vyote hivyo. Hayo yote ni matunda yaliyozaliwa na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni kutokutii amri na sheria za Mungu. Majibu yote tuliyojibu ni sawa, ila kule kutokutii, hivyo kutokutii sheria na amri za Mungu, kule kutokutii ndio dhambi, ambao kutokutii huko kumesababisha kuzaliwa hivyo vyote tulivyovitaja.
Kwa hiyo dhambi ni kutokutii amri za Mungu, kutokutii sheria za Mungu. Hiyo ndio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokutii, hiyo ndio dhambi iliyozaa hayo yote sasa, iliyozaa uasi, iliyozaa kutokuenenda sawasawa, iliyozaa uzinzi, iliyozaa kuiba hela, iliyozaa yote hayo ambayo tumeyataja. Yote yamezaliwa na kutokutii kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kutokutii kwetu sisi jamani, hiyo ndio dhambi. Kutokutii, hiyo ndio dhambi. Maana usipotii tayari umeasi. Usipotii amri za Mungu umeasi, umeenda kinyume na taratibu na kanuni na sheria za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kule kutokutii, na hii kutokutii ilianzia pale bustanini. Chanzo cha yote ilikuwa ni kutokutii kwa Eva pale bustanini. Kwa pale bustanini ndipo kulikoanzia kutokutii. Pale kwenye bustani ya Eva, kwa ajili ya Eden, ndipo kulipoanzia kutokutii, walipokuwepo Adamu na Eva. Kutokutii kulianzia pale. Waliambiwa jamani, mti huu wa ujuzi wa mema na msifanyaje? Msile. Wenyewe wakafanyaje? Eva wewe tena alikuwa wa kwanza kula, akamletea na mume wake baby, akamletea na bebi wake, lakini wa kwanza kula alikuwa nani? Kwa hiyo kutokutii kulikotokea pale bustani ya Eden kulisababisha kukazaliwa haya matunda sasa, ambayo hiyo dhambi iliyokaa ndani ya Hawa, ndani ya Eva, ndio inatutesa mpaka hivi leo, kwa sababu ilihukumiwa ndani ya miili yetu. Ndio maana Paulo akasema, nikitaka kufanya hivi nashinda, nikitaka kuacha hichi nashinda, kile lililo jema siwezi kutenda, ninataka kutenda lile ambalo sio jema. Warumi 7, tusome Warumi 7 mstari wa 14 pale. Warumi 7:14 tusome mpaka 20. Warumi 7:14 20. Tasoma. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni nini? Ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa nini? Wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. 15. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Alikuwa Paulo huyu. Huyu ni Paulo. Sijasema huyu ni wewe. Huyu ni nani? Ni Paulo. Mstari wa 16. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, nayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Paulo alikuwa akitaka kutenda lililo jema hatendi, akitaka kutenda ambalo jema hatendi, lakini anatenda lile ambalo yeye halipendi ndo analitenda. Yaani anaona kabisa hili ni baya, lakini kuna nguvu inampeleka kulitenda. 18. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Si ndio Biblia yako imeandikwa hivyo? Kutaka nataka kutenda lililo jema, lakini sipati kutenda lile lililo jema. Tuendelee tu mpaka 20. 19. Kwa maana lile lililo jema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. 20. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo. Na tumepaelewa vizuri, utasoma tena na tena na tena, mimi muda wangu ni mfupi. Kwamba Paulo alikuwa anasema lile ninalopenda kulifanya silifanyi, lakini lile ambalo silipendi ndilo nalifanya. Yaani na anaona kabisa sio jema, lakini analifanya. Ninataka kufanya hivi, lakini sipati kufanya hivi.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo alikuwa Paulo. Dhambi, anasema sio mimi nafsi yangu, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kumbe dhambi ikikaa ndani yako, ukitaka kutenda lililo jema huwezi, unataka utende lililo baya. Ndio inakupeleka kule, kwa sababu tu dhambi imekaa ndani yako. Kumbe tunaona dhambi inakaa ndani ya nini? Ya mwili. Inakaa ndani ya mwili sehemu gani? Tutaona inakaa mwilini wapi? Kichwani, kwenye shavu, tumboni, miguuni, tutaona inakaa wapi. Ili utuambie inakaa kwenye meno, inakaa wapi? Ila tumeshaona ile dhambi ikaayo ndani yangu, ina maana ndani yangu. Huyo alikuwa Paulo. Kwa alikuwa anataka kutenda lililo jema, hawezi, kwa sababu ya ile dhambi inayokaa ndani yake. Kwa hiyo na wewe jitafakari, ipo dhambi ambayo imeshashindwa kuiacha, umeshindwa, yaani umejaribu kuiacha ukashindwa, ukajaribu ukashindwa, yaani umejitahidi umeshashindwa. Mwingine anakuambia nishajitahidi kuacha kunywa pombe, naacha siku mbili narudi tena, naacha siku mbili narudi tena, kwa sababu ya dhambi ikaayo ndani yako, ambayo ili ni tunda la kuzaliwa kutoka kule kwa babu zetu wale. Amesema mtumishi wa Mungu, tumeirithi kwa wazazi wetu Adamu na nani? Eva, pale bustanini, imekaa ndani yetu. Unaweza kujiuliza sasa, kwa nini Mungu anaturuhusu ikae ndani yetu? Tutaenda kuona kwa nini. Kwa hiyo dhambi ilikuwa pale bustani. Ndio maana kushinda dhambi sio kitu chepesi, sio kulala na kuamka umeshinda dhambi. Kunahitaji nguvu ya Mungu ya kuweza kushinda. Peke yako hauwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Peke yako hauwezi. Ndio maana tumepewa nguvu na mamlaka za kuzikanyaga hizo dhambi chini ya miguu yetu. Tumepewa hiyo nguvu ikakaa ndani yetu. Sasa kama haujaipokea hiyo nguvu, huwezi kushinda dhambi. Paulo hapo alishindwa. Alikuwa anasema nataka kufanya hichi nashindwa, anaenda kufanya ambalo sio jema. Huyo alikuwa ni mtume Paulo. Je, jitafakari, wewe ni nani? Paulo mwenyewe alisema wewe ni nani? Warumi 8, twende mbele kidogo. 8:8 Warumi, hapo mbele kidogo. Warumi 8:8. 1, 2, 3. Wale waufatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kumbe dhambi inakaa ndani ya mwili. Na wale waufatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ukiufuata mwili huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nikiufuata huu mwili nimepotea. Huwezi kumpendeza Mungu. Mwambie ndugu yako, ukiufuata mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Mwambie kwa nguvu. Ukiufuata mwili huwezi kushinda, huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile dhambi imehukumiwa ndani ya mwili. Ile dhambi ikawa ndani yako iko ndani ya mwili. Twende tu tusome Isaya 52. Isaya 52:3. Imeandikwa, tasoma. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tuliuzwa kwenye uweza wa dhambi. Kumbe kutokutii, kuna nguvu fulani ndani yako ya kutokutii, kuna nguvu fulani, kuna uweza fulani umewekwa ndani, yani upo ndani yako, ndio maana unashindwa. Uweza wa dhambi uko ndani yako, ndio maana unashindwa kuiacha hiyo dhambi. Kila mmoja akijitafakari atakuta kuna dhambi aliyoshindwa kuiacha. Leo iache kwa jina la Yesu. Yaani mwingine matusi tu yamekaa mdomoni, yaani ukimremote tu hivi, ukifanya chui, yaani matusi mpaka uzime. Yaani mpaka unachoka, wewe, Maelezo 220. Yaani fulani, ngoja kwanza nikupe stori zake alafu ndio utajua yuko wapi. Alipita hapa, akapita hapa, akaanguka, akaamka, akafanya hivi, akapiga fulani, akazini, akaiba, akapotea. Mimi nimeuliza yuko wapi? Si nilitaka tujibu hili. Hayo maelezo mengi yanatoka wapi? Kwa hiyo tukitaka tutoke sasa kwenye hizi dhambi, tunafanya nini? Tunatakiwa tusitende dhambi, tunatakiwa kuwa huru. Sasa kuwa huru huku tutakuwaje huru? Tutaona huko mbele, ila tusome kwanza Isaya 61. Twende hapo mbele 61, Isaya 61:1. 61:1. 61:1. Tasoma. Roho ya Bwana Mungu wangu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Roho ya Bwana i juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna vitu viwili. Anasema kuna watu ambao wametangaziwa uhuru wao, tayari wako huru. Anasema amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga moyo, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kwa wapo wale wote ambao wako huru tayari na wale waliofungwa kwenye vifungo, tukawatangazie habari njema ili wawe huru. Lakini kuwa huru huku mpaka roho ya Bwana ijuu. Siwezi bila roho ya Bwana juu. Kuna vitu viwili tayari ambao wako huru na wale waliofungwa. Sasa ninaongelea wale waliofungwa. Sasa utawezaje kuishinda hiyo dhambi iliyokaa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu waliofungwa tunataka kuwatangazia habari. Hapo kwenye Isaya anasema kwamba watu waliofungwa, anasema kuwatangazia mateka uhuru. Mateka ni wale watu waliofungwa. Mateka ni watu waliofungwa. Wamefungwa na nini? Dhambi ni mnyororo uliotufunga. Ukitaka kutoka kamnyororo kana kukaba. Ukitaka kutoka kamnyororo kana kukaba. Kwa kuna mnyororo wa shetani ambao ni nguvu za shetani zinatushika kushindwa kuacha dhambi. Pia kuna mnyororo wa mbinguni. Kwa wale ambao tumemkiri Kristo na kufuata Kristo anavyotaka, tuna mnyororo wa kwenda mbinguni, tuko kwenye nira ya mbinguni. Lakini kuna mnyororo wa shetani, ukitaka kutoka kwenye dhambi, ukitaka kuacha dhambi, unashikwa na ule mnyororo, unashindwa kusonga. Kwa hiyo dhambi ni ule mnyororo wa shetani. Ule mnyororo wa shetani umekushika. Mnyororo ukishakushika huwezi kutoka pale. Ukitaka kutoka mnyororo unakaza. Ndio tunataka tukate huo mnyororo leo kwa jina la Yesu. Tunataka tukate huo mnyororo wa dhambi kwa jina la Yesu. Kwa huo mnyororo uliokufunga leo utaanguka na utakatika kwa jina la Yesu. Zaburi 2:3. Zaburi 2:3. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Hizo kamba zao ndio kwenye Biblia zingine zinasema mnyororo. Ukisoma kwenye habari njema sijui inasemaje. Anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Kwenye habari njema inasemaje?
Kwenye habari njema inasema tujiondoe katika utawala wao, tutupilie mbali minyororo yao.
Tujiondoe katika utawala wao, tutupilie mbali minyororo yao. Lakini kule kwenye Biblia yako kunasema kamba zao. Kwa hiyo hiyo minyororo leo ndio tunataka kuitupilia mbali, tutoke kwenye utawala wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo minyororo ndio tunayotaka iondoke. Hizo kamba ndio tunazotaka ziondoke, zituache tusonge mbele. Hizo dhambi zilizotushikilia ziondoke ndani yetu, tushikwe na minyororo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka minyororo ya nani? Ya Bwana. Hebu tusome Ezekieli tuone minyororo ya Bwana iko. Ezekieli 20:37.
Anasema, nami nitawapitisha chini ya fimbo, nami nitawaingiza katika mafungo ya agano. Hili ni agano la Bwana. Ukiingizwa kwenye fungo, kwenye agano, ina maana umeingizwa kwenye sheria za Bwana, umeingizwa kwenye amri za Bwana, na ndani ya amri ya Bwana kuna neno. Huo ndo mnyororo wa Bwana, huo ndo mafungo ya Bwana, huo ndo mnyororo wa Kristo unaotupeleka sisi kwenye kulifuata lile neno la kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Kwa hiyo tumeona kwamba tutoke kwenye utawala wao. Kumbe tunachotaka kushindana hapa, ambacho dhambi iliyokaa ndani yetu ni utawala wa shetani. Tunataka kutoka hapo, tunataka kushindana na kutoka hapo. Kwa minyororo ya shetani ni utawala. Ndio maana kwenye Waefeso 6:12 inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe tunapigana na utawala. Tawala zenyewe zimetajwa hapo. Anasema ni juu ya wakuu wa giza, falme ya kwanza hiyo, juu ya majeshi ya pepo wabaya, falme nyingine hiyo. Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka ya kwanza, juu ya wakuu wa giza ya pili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita yetu si ya damu na nyama, vita yetu sio ya mwilini. Tunashindana na utawala wa shetani ili tuweze kuacha hiyo dhambi iliyokaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo alisema nikitaka kufanya hivi nashindwa, nikitaka kufanya hivi nashindwa. Unataka kuniambia kwenye Biblia Paulo alisema yeye akitaka kufanya jema anashindwa. Kulikuwa hamna watakatifu wengine? Walikuwepo, si ndio? Kulikuwa kuna watakatifu wengine ambao wenyewe waliweza. Haya ni maneno ya Paulo. Usije ukasema Paulo alisema hawezi, mimi na mimi mwenyewe siwezi. Alikuwa Paulo. Na wewe ni Martha, wewe ni Vero, wewe ni Karen, wewe sijui ni wewe ni wewe na Paulo ni Paulo, si ndio? Kwa Paulo alisema, lakini kuna wengine pia kwenye Biblia na wenyewe wamesema. Kumbe inawezekana kuishinda dhambi. Ni kuonesha inapowezekana. Tusome Yohana 1 mstari wa 45. Yohana 1:45 mpaka 47. Kuna mtu hapa alikuwa anaitwa Nathanaeli. Huyu alikuwa hana hila ndani yake. Kumbe watu hapo hapa hawana hila ndani yao, hawana makosa ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 45, Yohana 1:45 mpaka 47. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. 47. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Alipomwona tu anakuja Nathanaeli, Yesu akasema, unamuona huyo Mwisraeli hana hila ndani. Kumbe walikuwepo watu ambao walikuwa hawana hila ndani yao, hawana dhambi ndani yao. Hata wewe pia inawezekana kuwa hauna dhambi ndani yako, ila inahitaji nguvu ya ziada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutenda mema inawezekana. Usije ukasema mbona Paulo alishindwa na mimi nishindwe. Wapo watakatifu wa Bwana waliotenda mema mpaka mwisho. Sasa kwa nini wewe unashindwa? Na upo usema mimi nina mwili, wakati najifariji. Unajua sisi tunaishi katika mwili, huwezi kuishi mtakatifu. Nani kakwambia? Ndio maana likaja lile neno. Neno akafanyika mwili. Sasa kama neno akafanyika mwili, kwa nini mwili wenyewe umeshindwa kutii lile neno? Hebu uulize huo mwili, wewe mwili una shida gani? Kwa sababu neno lilifanyika. Sasa kwa nini hii mwili unashindwa kulitii lile neno? Ina maana bado neno, bado mwili haujalitii lile neno ambalo neno lilifanyika mwili. Na hilo neno likaja kwenu.
Si tunajua jamani? Sasa inawezekana kuishinda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kuishinda dhambi. Kwa nini niliwaambia dhambi inakaa katika mwili? Tusome Warumi 8:3. Imeandikwa, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile vilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Anasema alimtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na akasema ameihukumu dhambi ndani ya mwili yetu. Tunaanza kumuuliza, wewe Mungu vipi? Kwa nini umehukumu dhambi ndani ya mwili yetu? Kwa hiyo kumbe dhambi imehukumiwa ndani ya miili yetu, imo ndani ya miili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mathayo 15:9 tuone hizo dhambi. Mathayo 15:19. Tusome 1, 2, 3. Mwingine hataji kwa sababu anayafanyaga hayo mambo, ndio maana hataji. 1, 2, 3. Tusome kwa pamoja. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Yanatoka wapi? Moyoni. Kumbe tumeona, tuliambiwa dhambi ipo mwilini. Ipo mwilini sehemu gani? Ipo moyoni mwako. Tumeshajua, tuliambiwa dhambi iko mwilini. Nikatafuta katika kutafuta kwangu, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko kwenye miguu, iko kwenye mikono, kumbe iko moyoni mwangu. Kumbe huko moyoni mwako ndio kunatoka uuaji, kunatoka uzinzi, kunatoka maneno mabaya, uongo, wizi na matukano. Kwa hiyo moyoni huko ndio kunakotoka mawazo mabaya. Kumbe dhambi inakaa moyoni. Inakaa wapi? Moyoni ndiko kunatoka mawazo mabaya, uzinzi. Hayo yote, hizo dhambi ambazo unazifanya wewe ukizitafakari, zinakaa ndani ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana pale kwenye Mwanzo 4:7 dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa ufanyaje? Uishinde. Kumbe dhambi inakuwepo, lakini uje ukitenda mema hautapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Andika siri ya kuishinda sasa. Tumeshaona jinsi ambavyo inakaa moyoni, inafanyaje, inafanyaje. Siri ya kuishinda dhambi inayokutawala. Siri ya kuishinda dhambi inayokutawala. Tuje kwenye kuishinda. Tumeshaona hapo kwamba dhambi kumbe ipo. Aliambiwa Kaini, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Lakini Mungu alijua amempa Kaini nguvu ya kushinda dhambi, ndio maana alisema ya kupasa ushinde. Na sisi pia ametupa nguvu ya kuishinda dhambi, yatupasa tushinde. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nilivyowaambia kwamba dhambi imehukumiwa ndani ya miili yetu, lakini imeshushwa, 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 tunaweza kuishinda. Haiwezi kutushinda kwa sababu imehukumiwa ndani, yaani ingekuwa haijahukumiwa, yaani tukionana tuna mtu yoyote hapo mnakatana mapanga, lakini ilihukumiwa ndani, ikashushwa viwango, ikashushwa. Kwa hiyo hauwezi wewe, huwezi ile dhambi ikakuzidi kama una neno la Bwana, itakuzidi tu kama hujui hiyo siri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imeshushwa, imehukumiwa kwenye miili yetu, kwa tuna uwezo wa kuishinda. Ilipohukumiwa ndani ya miili yetu, tukapewa nguvu ya kuishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hatuwezi kupingana kwamba Na nikawaambia pale kwenye Edeni kulikuwa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na hiyo tunda aliyokula na Eva, tunajiuliza ni tunda gani? Hilo tunda aliyokula Eva lilikuwa tunda gani? Ilikuwa ni mafundisho ambayo yalizidi fahamu. Ndio maana alisema ukila utafanana na Mungu. Alipokula ile tunda wakafunguliwa macho wakafanana na Mungu, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho mafundisho ambayo yanauzidi ufahamu, sio ya kwao sisi ambao tuna mwili. Ilikuwa ni mafundisho ya viumbe wale ambao wana roho tu. Walipokula ndio maana akaambiwa hakika utakufa. Ndio maana tunaishi, tunaishi, mwisho wa siku tunakufa. Hakika utakufa, sio unakufa pale pale, tunaishi. Ina maana kumbe tusingekula ile tunda tulikuwa tunaishi milele. Lakini tulipoasi tukala ile tunda, mama yetu wa zamani amesema mtumishi wa Mungu, mama yetu wa zamani yule alitukosesha sisi kuishi milele. Kwa alipokula ile tunda akafunguka macho, ndio tukaambiwa akawa kama Mungu. Ina maana vilikuwa hastahili kula vile, kwa sababu akaanza kuona vitu ambavyo sio yeye hakutakiwa kuviona. Vilikuwa ni vile ambavyo viumbe vya rohoni vinatakiwa mafundisho yale wayapate. Ndio sasa Kaeva kalikuwa na kielele, akasema huku nilikozuiliwa kutakuwa kuna mafundisho mazuri. Ni shetani likamwambia ukila utafanana na nani? Na ni kweli alipokula alifanana na Mungu, kwa sababu akaanza kuona, yani anakuona kabisa wewe hivi na hivi, akawa anajiona. Ndio maana akajiona yuko uchi. Kule kuwa uchi ni kwamba alijiona ule uhalisia ambao alikuwa nao umebadilika ghafla. Hiyo ni somo refu, nani kanielewa? Kwa alibadilika ghafla, akawa akajiona yuko uchi. Ndio maana akaenda akawa anajificha huko, kwamba anajificha sio uchi huu wa mwilini, alijiona amebadilika, yani amekuwa kama Mungu, amekuwa kama viumbe wale. Ndio maana tukapewa huu mwili, hakika utakufa. Tunaishi, tunaishi, tunakufa kweli kwa sababu ya Eva, mama yetu wa zamani alitusababishia sisi sasa hivi tunaishi tunakufa, kwa sababu Mungu alisema ukila hili tunda hakika utakufa. Kwa sababu mama yetu wa zamani alitukosesha sisi, tulikuwa tunasema zetu. Hilo ndio lilikuwa tunda alilokula. Kwa ukipata mafundisho ya Biblia hutaelewa, yaani mpaka uzame rohoni ndio utajua hilo la mafichoni ndio lilikuwa nini. Na ni kweli alipokula akayajua mema na mabaya, kwa sababu alikuwa hatakiwi. Aliambiwa hii sio staili yenu, staili yako. Huko ndo kutokutii kwa Eva. Umeambiwa usile hichi, ukaenda kula, ukabadilika. Huku ndo kutokutii kulikoanzia kwenye bustani ya Eden. Somo refu sana. Mimi niende siri ya kuishinda dhambi ambayo inakutawala. Petro wa kwanza 5:9. Petro wa kwanza 5:9. Siri ya kuishinda hii hapa, kuishinda dhambi ambayo inakaa ndani yako. Anasema
Nanyi mpingeni huyo mkiwa
thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko
duniani.
Nanyi mpingeni huyo. Huyo ni nani? Ukirudi hapo mstari wa 8 utamjua huyo ni nani. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu nani? Ibilisi, kama simba angurumaye anayezunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Huyo ndo tunayeambiwa mpingeni huyo. Mmemjua sasa ni nani? Ibilisi. Anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kushinda dhambi lazima niwe na imani. Sio tu imani, niwe na imani ya kweli. Andika, kushinda dhambi lazima niwe na imani ya kweli. Maana kila mtu duniani ana imani yake. Tunahitaji imani ya kweli kuishinda dhambi. Na imani ya kweli ni ile ya Kristo. Sio, mnanielewa jamani? Imani ile ya kweli na tupate ile mafundisho ya kweli ndio yatatutoa hapo, tutashinda dhambi ambazo zinakuwa ziko ndani yetu, kwa sababu tayari baada ya Eva kula ile tunda, matokeo yake au matunda yake ndiyo haya huku. Matunda yake ndio haya, sisi tunashindwa kutoka kwenye hivyo vifungo, lakini tukiwa na imani, kwa sababu tayari imehukumiwa ndani yetu. Imani imebeba neno la kweli, imani imebeba ile mtiririko wa maji yaliyo hai. Ukisema wewe dhambi uliokaa ndani yangu, achia mwili wangu, wewe uzinzi ambao unasumbua maisha yangu, kisha niachie mimi niwe mtakatifu wa Inaondoka. Lakini ukiwa huna neno, imani imeambatana na neno la kweli. Nikiwa nafundishwa na watumishi mbalimbali, ninasikia lile neno linaingia ndani yangu, linatengeneza imani thabiti. Ndio maana hapo amesema hivi, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti. Imani yenye nguvu, imani yenye uthabiti ndani yake, mkiwa thabiti kwenye imani, imani ya kweli. Kwa mkiwa thabiti kwenye ile imani ndio mnaweza kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao hiyo imani thabiti imebeba yule Yesu ambaye Yesu na ambaye ni njia, Yesu ambaye ni kweli, Yesu ambaye ni uzima. Ndio maana alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ukinifuata mimi unaenda mbinguni. Kwa sababu yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli na yeye ndiyo uzima. Kwa nikishika ile neno ambalo limebeba njia, ninaenda kwenye njia. Nikiwa ninaenda kwenye njia na lile neno linanisafisha, linaosha dhambi, limeambatana na maji yaliyo hai ambayo yananisafisha dhambi zote zinakaa pembeni, limebeba damu ya Yesu. Hilo neno linanisafisha, linaniweka huru. Nikiamua acha hichi, ninaacha, ninamfuata Yesu. Acha hii dhambi, ninamfuata. Ndio maana wanafunzi wake waliambia acha hii unifuate. Na wewe nikikwambia acha uzinzi, fuate Kristo. Unaacha, unamfuata. Unaacha, unamfuata. Yeye ni njia. Kwa anakupeleka kwenye njia. Mtu unayemfuata kwenye njia lazima ufuate yeye anakokanyaga. Kwa Yesu hakanyagi kwenye pachafu pachafu. Anakuambia acha unifuate. Unaacha uzinzi unamfuata. Unaacha mambo mabaya unamfuata. Unaenda kwenye njia, kwenye njia unatakaswa. Kule kwenye njia unaoshwa, unatakaswa, unatakaswa, unaingia kwenye njia ya kweli. Ukishaingia kwenye kweli tayari una Roho Mtakatifu ndani yako, amekaa ndani yako huyo Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatua ya pili. Roho Mtakatifu umempokea kwenye njia. Hatua ya pili, utendaji wa Roho Mtakatifu unaanza kutenda kazi ndani yangu. Ninaanza sasa kuwa na uthabiti wa kuweza kushinda dhambi. Naenda kwenye kweli, ninanena kweli, nasikiliza mafundisho ya kweli, ninaongea kweli. Nimekwambia kama una kazi na kusababisha unasema uongo, iache. Sio, unanielewa? Tafuta kazi nyingine. Mama alituambia tu kama kuna kazi ili tu uende mbinguni kistaarabu. Kama una kazi ya kusababisha unasema uongo, mtanisamea wapelelezi sijui na wanani kwamba hatuambiwagi tuseme kweli. Acha. Kauze zako vitunguu, njoo Kashiwata nikupe ya kwangu, ila usiseme uongo. Njoo hata uwe mwasi. Karibu. Ila usiseme. Kama kuna kazi inakusababisha unasema uongo ili kuilinda hiyo kazi, haikufai kuona ufalme. Nikwambie tu ukweli ili upone. Haikufai kuona ufalme. Kwa sababu kila siku nasababisha nasema uongo. Kila siku nasema uongo, mwisho wa siku sitaiona mbingu kwa sababu ya kazi ya mikono yangu ninayoifanya. Hatuzuiliwi kufanya kazi. Nifanye kazi nikiwa nina uhuru. Tutafute ambayo ina uhuru. Yoyote nikienda popote nina uhuru. Sasa kazi gani hiyo ya kuniambia mimi niseme uongo? Niseme uongo ili nilinde kazi yangu? Hapana. Kwa nikiingia kwenye njia ya kweli, ndio maana nimwambia somo lipo kule, nilifundisha na mwenyewe kwa ufupi. Nikiingia kwenye kweli, tayari nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niliyompokea kwenye njia anaanza kutenda kazi. Kule alisema mpokeeni Roho Mtakatifu, wakampokea wanafunzi wake. Walipompokea kule kwenye Matendo ya Mtume wakaanza kuambiwa huyo Roho akaja kama miale, akaja kwa vitendo sasa, akaanza kutenda kazi, akasema kama ndimi zilizogawanyika, ndimi za moto zinaanza sasa kutenda kazi ndani kwa matendo. Baada ya hapo unaingia kwenye uzima, kwenye njia ya uzima wa milele. Huko sasa ukishaingia kwenye uzima huwezi kuanguka. Lakini kwenye njia ukikaa vibaya unaanguka, na ukianguka unafutwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nikupe siri, unafutwa. Upo kwenye njia umemkosea Mungu, unafutwa. Uko kwenye kweli umemkosea, unafutwa. Ukishafika kwenye uzima tayari umeshinda, unavikwa taji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo cha kupigania ni kwenye njia na kwenye njia ya kweli. Zote ni njia hizo zilizotatu. Na uzima tunaanza kuupata hapa hapa duniani.
Yaani mimi nikupata uzima naanza kuuishi nikiwa mtakatifu ni hapa hapa duniani. Kule naenda kuvikwa taji baadaye, lakini huo uzima ni uishi hapa. Nikishafika kwenye njia ya uzima siwezi kuanguka tena kurudi eti, kwa sababu Roho Mtakatifu amefurika ndani, huwezi kuanguka. Lakini kwenye hizo njia mbili unaanguka na unafutwa kwenye kitabu cha uzima. Hebu niambie, una uhakika gani upo kwenye kitabu cha uzima? Jiulize, hivi mimi nina uhakika gani upo kwenye kitabu cha uzima? Kwa hiyo ukubali kupita kwenye njia. Njia wake ina misukosuko, ina mateso. Shetani anakupeleka huku, unaumwa, unaanguka, unafanyaje, unamwacha Yesu. Una mara umezini, umemwacha Yesu, umeanguka, umefanyaje? Unaingia kwenye kweli bado. Yaani kuna vitu vinakurudisha tu nyuma, unashindwa. Lakini ukishinda, ukiingia kwenye uzima, umeshinda dhambi. Hauwezi tena kuanguka. Ukishafika kwenye uzima, yani Roho Mtakatifu yuko full, yani unafanana na Yesu. Na wewe karibia umekula ile tunda, kila kitu kule, yani huwezi tena kurudi nyuma. Lakini issue ni njia hizi mbili. Inawezekana hapo ulipo bado upo kwenye njia, kwa sababu njia kuna mwanzo wa njia, kuna katikati ya njia, kuna mwisho wa njia. Wewe hatujui uko mwanzo, katikati, mwisho. Kama upo kwenye mwisho unakaribia kumaliza njia, unaingia kwenye kweli, na kweli ina mwanzo, ina kweli ya katikati na ina mwisho. Ukishamaliza ndio unaingia huko. Kuna njia sita: mwanzo ya njia, katikati ya njia, mwisho ya njia. Mwanzo ya kweli, katikati ya kweli, mwisho wa katikati, mwisho wa hiyo kweli. Ukimaliza hiyo safari, uzima wewe ukiwa hauna dhambi, takatifu wa Bwana. Na kule kinachoenda ni kitakatifu. Sasa ujijaji wewe, je, upo kwenye kitabu cha uzima wa milele? Kama haupo, utaona dalili gani? Utaona unakuwa mpweke, yani wewe unajihukumu kila siku, yani unaona hauna bubujiko la Roho Mtakatifu, uko mkavu mkavu, hauna amani, ujue kwenye kitabu haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Kwa tukiipata ile imani iliyo thabiti, imani hiyo iliyo thabiti, na imani tunaipata, anasema chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Hiyo imani niliyoiongelea ukiipata unashinda. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Kumbe hiyo imani ambayo ni thabiti ni ya nani? Ya Kristo. Na chanzo cha kuipata hiyo imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na neno la Kristo ninaipata kwenye mafundisho ya watumishi wa Mungu. Linakaa ndani yangu, linaanza kuniosha na kunitakasa. Ile dhambi iliyokaa ndani lazima iondoke. Nikipita kwenye njia ninatakaswa na Yesu, naambiwa acha hichi na acha, naingia kwenye kweli, naanza kusema tu kweli. Mimi kwenye uongo unakaa mbali, kwa sababu dhambi kubwa hapo iliyokuwa bustanini ni uongo. Ilikuwa ni uongo, kutokutii. Alipochukua Eva lile tunda, yale mafundisho, akaenda kumkalisha Adamu chini, akamwambia wewe mume wangu, kumbe bana lile tunda ni nzuri, kumbe yale mafundisho yako hivi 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 hivi. Wakajikuta wote wamekosea. Adamu alikuwa anasikiliza. Na chanzo cha kwanza kufuatilia kwa uzaidi, Eva kalitoka ubavuni kwa hapa, kalitoka hapa. Kumbuka Adamu alitoka originated from baba, alafu yeye kakatokea ubavuni, kana asili asili ya umwili, ndio maana kalienda kula tunda. Yaani Adamu yeye ilikuwa sio rahisi kuanza kwenda kula tunda kwa sababu alikuwa ni original from kule, yeye kakatolewa hapa. Yaani kuna nguvu iliyotoka hapa ikamtengeneza Eve, iliyotoka kwenye ubavu ikamtengeneza Eve. Kwa ilikuwa inakaa umwili umwili hapa, kakaenda kakachukua, kakamwambia hii yale mafundisho ni mazuri, mimi sasa hivi nimeshakuwa wa kidigitali, ninaona kila kitu. Kwa hiyo na wewe pata haya, kakamfundisha, kakamfundisha, kakammezesha sumu, na Adamu akasema yes baby, haya ni mazuri. Wakaingia kwenye dhambi. Yohana 8:32. Kwa hiyo Adamu akawa anasema kweli mke wangu, kumbe ni mafundisho mazuri, kumbe ni tunda zuri hili. Akakubaliana, lakini haijaandikwa kwenye Biblia alikaa muda mrefu kumwelewesha Adamu. Wanaume waga hawaelewi haraka haraka. Lakini tuliambiwa tusile, hamna wewe ukila unaona. Mimi sasa hivi yani namuona hadi Mungu kule, namuona hadi Mungu yuko wapi.
Anaona hadi maserafi na makerubi. Yohana 8:32, tumalizie andiko la mwisho, tusome kwa pamoja. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa huru kwa kila aina ya uongo ambao tayari ulishamezeshwa na shetani, kila aina ya dhambi ambayo tayari shetani alikupa. Ukiijua ile kweli, ambayo ile kweli inakuja kwa kusikia kwa neno la Kristo, ambayo hiyo kweli ni neno la Kristo ambayo linakuja kwa kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa likija kwa kusikia linakaa ndani yangu, linanitakasa, linaniosha, ninakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuwa huru kweli kweli. Kwa nikiwa huru kweli kweli ninaweza kuishinda dhambi. Kwa hiyo dhambi ambayo inakutesa, uwe na imani ya kweli, na hiyo imani hakikisha neno lake limekaa ndani yako. Likikaa ndani yako unaweza kuishinda dhambi. Ndio siri niliyokupa kwa siku ya leo, niishie hapo.